Mshambuliaji wa zamani wa Liverpool na Bayern Munich Sadio Mane amekuwa kwenye habari nyingi tangu ripoti kuhusu ndoa yake na msichana mwenye umri wa miaka 18 kuenea mitandaoni. Ingawa mwanadada huyo yuko katika umri halali wa kuolewa, Sadio Mane amekuwa katikati ya ukosoaji kadhaa, kwani wengi wameshamkashifu kwa kumuoa binti wa miaka 18. Mke wa Sadio Mane aitwaye Aisha Tamba, katika mahojiano ya hivi majuzi na jarida la The Mail, alizungumza kuhusu ndoa yake na mwanasoka huyo. Alibainisha wakati wa mahojiano kwamba umaarufu na utajiri wa mumewe hautambadilisha wala kumfanya asahau anakotoka. Wakati wa mahojiano, mke wa Sadio Mane alilalamikia usikivu wa vyombo vya habari kuhusu ndoa yake katika wiki chache zilizoweza kupita. Alisema wakati wa gumzo kwamba ana heshima ya kuitwa Bi Mane, lakini hiyo haiwezi kubadilisha yeye ni nani katika kiini chake. Natarajia maisha mapya na najua yatakuwa tofauti sana, lakini sihisi shinikizo lolote kwa sababu umaarufu na pesa za Sadio hazitanibadilisha. Hii sio mimi, ninavutiwa. Nitabaki kuwa mtu mnyenyekevu aliyejitolea kwa imani yangu. Alisema zaidi, sijazoea kuwa makini sana na mimi kwa sababu sisi ni familia ya kibinafsi sana. Hatupendi kujionyesha na kuzungumza juu ya maisha yetu binafsi. Mimi ni mtu wa chini sana. Hii ndivyo nilivyolelewa na hakuna kitakachokuwa tofauti kwa sababu tu ya ndoa hii. Lakini nina heshima kubwa kuwa sasa kuitwa Bi Mane au mke wa Sadio Mane.